Naam, karibu tena. Serikali haitalegeza juhudi za kukomesha ujambazi na wizi wa mifugo humu nchini. Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki amesema serikali imenunua zana za kisasa za kukabiliana na wezi wa mifugo. Kindiki amesema kwamba taifa hili limewapoteza maafisa kadhaa wa usalama kutokana na mashambulizi ya kijambazi na hatua mwafaka ni sharti zichukuliwe kuhakikisha suala hilo linatokomezwa. Alikuwa akizungumza katika eneo la Mlango, kaunti ya Isiolo, ambako alishuhudia kurejeshwa kwa ngamia walioibwa.
Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki amekariri kujitolea kwa serikali kutokomeza ujambazi na wizi wa mifugo katika kaunti sita zilizoathirika katika eneo la North Rift pamoja na Meru, Isiolo na Marsabit. Ili kukabiliana ipasavyo na wahalifu hao sugu, waziri amesema serikali imenunua silaha hatari zaidi za kutosha pamoja na magari yasiyopenya risasi ambayo yatatumiwa kwenye operesheni hiyo. Amesema mashambulizi ya angani pia yatatekelezwa kuwamaliza wahalifu hao ambao aghalabu hujificha katika maeneo yasiyofikika kwa urahisi.
Uko hapo umejificha kwa pango, ati mlima fulani, sijui pango fulani, sijui kuna mahali, sijui gari iwezi fika. Hatuhitaji magari kufika pale saa hii, tutakugonga kutoka juu.
Amesema operesheni ya Maliza Uhalifu inayoendelea katika eneo la North Rift imefanikiwa kwa asilimia 70 na kwamba matayarisho yanaelekea kukamilika ya kueneza operesheni hiyo hadi katika kaunti za Meru, Isiolo na Marsabit.
Na tumeona ile matunda ambayo hiyo operation imeleta, kwa sababu ukora umepungua kwa asilimia 70 na ile imebaki asilimia 30 tutamaliza.
Waziri pia ameendelea kuwatahadharisha machifu na manaibu wao wanaokosa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa watachukuliwa hatua kali.
Haitawezekana wewe na mkora kukaa pale. Kwa hivyo tutakutoa kwanza, ndio utoe uniform kwanza, tukustaki, tukufute kazi, alafu tubaki na ule jambazi peke yake, tutamalizana na yeye.
Tilio Marco, Darubini.